Bwana Yesu asifiwe. Nina wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mimi ni Apostle Emmanuel kutoka DRC Congo. Ninakuwa msimamizi wa kanisa ya Kipentekotiste Manaime, inapatikana hapa Goma. Alafu nimekuja na ujumbe kabla tumalize hii mwaka. Kabla tumalize hii mwaka, nimetaka nikuambie kitu kimoja. Maisha inabidi kuwe na kitu wanataka reconnaissance ama kukumbuka. Mwanadamu mzuri ni mtu mwenye anakumbuka kwenye iko natoka, kwani kwenye unakumbuka kwa huko natoka ndio kuna kupatia kaela ya kukubeba tena nafasi ingine. Na napenda watu wenye wanakumbukaka kwenye wanatoka. Haizuru umepitia kipindi gani, kama ni raha, kama ni mateso, kama ni mateso pia nayo ikukumbushe wakati utakuwa mfuraha. Kuna watu wengi wakikuwa mfuraha wanasahau kama walipitia mateso siku moja. Cha pili, kuna wengine ambao wakikuwa katika mateso wanasahau kama kwa siku tena walipataka furaha. Nitaka nikuambia reconnaissance kwa maisha ya mwanadamu ni mzuri zaidi, hasa kwa sisi Wakristo. Wakristo wengi wamekosa moyo wa shukurani, wamekosa moyo wa furaha. Ukikumbuka depuis 2021 ambayo hii kunaenda isha, wangapi wameaga dunia? Kuna wengi wamekufa. Korona imeua wangapi? Kama unaweza fika mtarehe hii ya leo, kwa nini usikumbuke? Wewe unafanyizia wengine kinyama, unawatesa. Kumbuka pia nao kama siku moja pia na ulipitiaka mateso makubwa. Kwa nini watese wengine ushindwe kumbuka ni wapi Mungu amekutoa? Mkristo mpendwa, mahali ulipo, nitaka nikuambie tu kwamba reconnaissance, kureconnaître ndugu ambaye alikufundisha kazi siku moja, reconnaître mtu ambaye alikupima kufunza kuomba Mungu, reconnaître mtu ambaye alikufunza pia kuhubiri, kureconnaître mtu mmoja alikusaidiaka enjuru, alikuwa huna nguo ya kuvaa akakupatia, lakini wewe olia kumwambia asante na umreconnaître unamgeuzia mabaya. Sasa yale mabaya Biblia inasema apandacho mtu ndicho atavuna. Nitaka nikwambie mbele uingie 2022, jifunze sana kureconnaître kwanza, na ujifunze kufanya rekile kwa kidogo, ujifunze kitu, nimekosea nani mwaima, miezi yote imeisha, nimefanya nini, na ile kitakusaidia kesho mu 2022 kwenye unaenda kujua kujipanga vizuri. Unajua leo unaweza kosa maisha, lakini jua kama ipo siku ulipataka maisha. Kwa nini ukatae Mungu ushinde reconnaître ke leo gisi ulivyo ni neema ya Mungu? Nampenda Daudi hata kama anaweza kuwa mfalme leo, lakini hata sababu Jonathan, hata kama Jonathan amekufa, atareconnaître Jonathan kwa mikuki alimponyesha baba yake, kwa vita aliponyesha Daudi, Jonathan alimponyesha. Sasa atareconnaître hata mwabsasi ya Daudi, hata mwabsasi ya Jonathan, itajulikana kama Daudi afanye mema kwa Mefiboseti mtoto wa Jonathan. Unajua katika maisha inabidi kukuwa na roho ya reconnaissance, kureconnaître unatoka na mtu wapi. Usimuue, usimpe poison, usimtese. Jua kureconnaître tu kwenye unatoka. Watu wengi wamekosa roho ya reconnaissance. Unatumika na mtu miaka, lakini kusudi umpatie kitu kumfurahisha unakakosa. Unatumika na mtu masiku, lakini kusudi mreconnaître, umrekompense, unamgeuzia ndio masemi mabaya, unataka kumtese. Siku ya parapanda utakuwa wa nani? Na niko nakwambia vyote unavifanya hapa, ipo siku utavilipwa. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema, wagawie wengine wote hii habari. Mungu awasaidie tuingie mu 2022 na ingine roho ya kureconnaître. Usikuwe ingratitude kwa maisha ni mbaya zaidi. Mtu mwanakuwa na ingratitude kwa maisha ni mtu mbaya kuzidia wachawi wote. Acha Mungu akusaidie ureconnaître kama unafika pale kwenye huko, ni nani amesababisha ufike pale leo? Kama fika mu 2022, nani amesababisha? Bangapi wenzako walikufa, lakini wewe ni mzima. Reconnaître Jésus na usimchoke Mungu paka unaanza choka Mungu juu probleme imeingia. Kwa nini? So reconnaître leo gisi huko sura ya mzuri huko nayo sasa, nani amekupatia?
Mbona ile siku ulikuwa na lewa, ile siku ulikuwa naongea mbaya, ulikuwa na sura za zombi, lakini leo Mungu amekupa neema. Jitahidini sana kureconnaître na kujua ni wapi umetoka. Ni ujumbe tu kidogo. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Ni Emmanuel, Mungu awape neema. Amen.